Gilly Bonny Online TV.
Zuberi. Mere, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mmemaliza lakini goli 1-0. Mbona kama uwanja wa Taifa unaanza kuwa mgumu kwa hizi timu kubwa?
Yeah, so uwanja wa Taifa unaanza kuwa mgumu. Mimi naamini hii mechi ni ya mtoano. Mechi ya Azam Sports Federation, tusipopata matokeo tayari tumeondoka. Kwa hiyo ndio maana unaona kila timu inapania kwamba iweze kuvuka katika hatua inayofuata. Ndio maana unaona leo mchezo umeweza kuwa mgumu. Sio kwamba uwanja wa Taifa unazidi kutushinda, hapana. Mechi iliyopita uwanja wa Taifa hatukupata matokeo mabaya. Mechi hii ya Coast tumeweza kushinda goli moja kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji mmoja apite, mmoja abaki. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kusonga hatua mbele, na ndio maana umeona mechi kidogo kwa siku ya leo imeweza kuwa ngumu kidogo.
Mere, mimi najua nyinyi mashabiki wa Simba ni waungwana sana. Lakini Kibu Dennis alipoingia ilionekana akishika mpira mnamzomea. Hii wewe Mere unaizungumzaje na unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi naamini kwamba mashabiki tuna miemko sana, na hii inatokana na kwamba inabidi tumpe mchezaji nafasi. Sio kila siku mchezaji anaweza kuwa bora. Kuna siku anakuwa haamki vizuri, kuna siku mchezaji anakuwa hana performance nzuri, lakini all in all ni kwamba bado anaipambania timu. Leo hii Kibu Dennis alivyoingia hakuwa bora, lakini katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji naamini alikuwa bora zaidi na wote tuliweza kumshangilia. Kwa hiyo naamini haya yote tuyape kama uvumilivu, tuwe tuna uvumilivu. Tunapowakashifu ni kwamba hata wenyewe wanakata tamaa. Mchezaji anakuwa anakufa moyo, hawezi kuendelea vizuri. Mchezaji unapomzomea tayari anajiona kwamba yeye sio bora, anachezea Simba, yani kwamba hana thamani ya kutumikia ile timu ya Simba. Kwa hiyo inabidi tupunguze munkari kidogo, turudishe nani yale, yani ile inaitwa morali zile, tuzirudishe nyuma, tuache wachezaji wapambane katika nafasi zao. Kila siku mtu hawezi kuamka bora. Ndio maana unaona leo hata alofunga goli ni Kanuti, ni kiungo yule, tena kiungo mkabaji, lakini ameweza kushinda goli. Kwa nini striker kufunga goli? Lakini tungeweza kuhamaki kwamba kwa nini wao hawawezi, ni kwamba hakupata nafasi, na hata Kibu Dennis pengine leo hakuwa katika ubora wake ule wa hali ya kila siku. Yes.
Lakini alikuwepo Manzoki na mchezaji ambaye mlimsaka sana katika dirisha la usajili. Hii pia Mere unaizungumzaje kama shabiki na mwanachama wa Simba?
Mimi nimeipokea tu kwa kumuona, ila sijajua nini kinaendelea kwa sababu dirisha dogo limefungwa au la katika dirisha la Klabu Bingwa Afrika. Labda tuzungumzie hivyo, yes, dirisha kubwa. Lakini yote kwa yote hatujaona taarifa. Pengine ni surprise pia katika uchaguzi wa kesho. Kesho tuna uchaguzi mkuu, tuna mkutano mkuu wa Simba Sports. Pengine uongozi umekuja na mengi zaidi ya kuja kuongea na wana Simba kwamba Manzoki kaja kwa maana ipi au kaja kufuata nini. Lakini tunavyojua dirisha limefungwa, Manzoki mpaka sasa hana nafasi katika kikosi cha Simba. Lakini tumemwona leo, tumefarijika kwa sababu tutapata pia mbadala. Tumepata dirisha dogo limefungwa, hatukuweza kumpata Manzoki, labda nilisikia kwa sababu labda ya injury aliyokuwa nayo, lakini leo tumeweza kumuona jukwani. Pengine kuna siri nzito iko ndani ya carpet ambayo tunahitaji sisi wana Simba na wanachama kuifahamu kiuzaidi.
Asante sana Mere.
Thank you.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.